70% female youths, alafu 5% walemavu, 3%, eh?
3%
3% kwa IDPs. Hii ingine ni ya mabaro vijana wa kiume.
Naam.
Imebaki ngapi hapo ukipiga hiyo hesabu?
Out of the hiyo 100%, because 70%
That is 73, 78.
70% ni ya young women, 30% young men.
Women.
So out of the 100%, 3% imetengwa kwa IDPs na 5% imetengwa kwa Yeah, irrespective of gender.
Okay, irrespective of gender. Oh, why the disparity, this large nini, wanaume wanawake wanakuwa wengi? There are some specific reasons for this.
Lakini the disparity comes where mradi ulipokuja ilikuja kama ile mradi wa kuwezesha vijana, to empower the young women and men. But here comes, we have the approaches, the income, the outcome, sorry. Na four main outcomes of the program, that is the YISA program. Outcome, the main outcome that will maybe get to explain ile disparity, hiyo percentage kubwa sana. Tuko na outcome ya kwanza ni kupromote gender transformative approaches. Hiyo ndio maana unaona ile kuna hiyo disparity kubwa. The second outcome ni growth of aqua enterprises, ambapo tunawezesha vijana wenye the disadvantaged ili tuweze kuwasaidia kuweza kuincrease ama kupromote hiyo aqua enterprises. Aqua enterprises, kuna wale wanauza chakula cha samaki, kuna wale wenye wako na fish butchers. Sasa hiyo hapo ndo inakuja. Alafu pia kuna job opportunities, na ya mwisho kabisa tuko na increased production and productivity. Tunataka kuweza kuongeza ile ukuzaji ama ile ufugaji wa samaki.